Istadalla ashabuna, wamejenga hoja watu wetu, ala idhami ilmihi, idhami aini na kisra dhi na fata, idhami, ala idhami ilmihi, juu ya ukuu wa elimu yake, biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallam, fil hadithi thabiti, katika hadithi iliyothibiti, fi sahihaini, katika sahihi za Bukhari na Muslim, wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati wa zakati, wallahi law mana'uni iqalan kanu yuaddunahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama laqataltuhum ala man'ihi. Hii ni hadithi nayo ina tukio, wacha tulieleze ili tukio alafu tuifahamu hadithi. Alipokufa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uongozi wa Uislamu ukashikwa na Abubakar kama khalifa wake wa kwanza, kuna baadhi ya mabedui wanaoishi kwenye majangwa humo walikataa kutoa zaka na wakasema hatuwezi kumpa Abubakari zaka. Wanazo sababu nyingi wamezitaja, lakini waligoma kutoa zaka. Abubakar akaitisha shura ya masahaba, akamwambia mnaniambiaje? Tuwabembeleze tufanye hivi. Akasema sikilizeni, hawa ni mabedui, hakuna cha kuwabembeleza. Washa moto, tangaza vita. Anayekataa kutoa zaka kaipinga nguzo ya Kiislamu, tupambane naye. Nchi itakwama hii. Tukiwaachia hawa kuacha kutoa zaka, na wafanyabiashara hapa mjini nao wataacha kutoa zaka, itaambukiza hii katika maeneo mbalimbali, mwisho serikali itakuwa haina mapato, tutakuwa tuwezi kuendesha mambo. Nitapigana nao mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo akaja na msimamo, ndo akasema maneno haya, akasema wallahi, na hapa kwa Mungu, la uqatilannahum, kweli hakika nitapigana nao vita, man, wale ambao faraka, wametofautisha baina salati wa zaka, baina sala na zaka. Mbona hawakusema kuwa kwa kuwa mtume kafa sala si wajibu tena? Wanakubali kuwa sala ni wajibu, lakini zaka wanasema si wajibu tena. Si wajibu vipi? Na hivi ni vitu viwili, waqimu salata wa atu zakata, vimekwenda sambamba. Tena kwa nini wanatofautisha baina sala na zaka? Nitapambana nao. Wallahi, napa kwa Mungu, lau manauni iqalan, kenda mno hapa, hata wangeninyima kamba. Iqal ni kamba au pingu ile anaofungwa mnyama akapelekwa nayo. Lau manauni iqalan kanu yuaddunahu, ambao walikuwa wakiitoa ila Rasulullah, kwa Mtume sallam, basi laqataltuhum ala man'ihi, ningepigana nao vita kwa kuinyima hiyo kamba. Kama walikuwa wanakuja na wanyama kumletea Mtume sallam kwenye zaka, halafu wanyama wale wana kamba na kamba ile wanaiacha pale pale, basi mimi wakiniletea wanyama bila kamba nitapambana nao, waniletee na kamba kama walivyokuwa wakimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii kaongeza kuonesha ule ukali wake, kuwa nataka kifanyike kitu kama kilivyofanyika wakati wa Mtume sallam, kisibadilike chochote. Kufa kwa Mtume hakuiondoi zaka katika wajibu, uendelee vile vile. Haya, sasa unasema Abubakar alikuwa mpole. Huu ni upole huu? Mkali alikuwa, lakini katika maeneo yake, si kila mahali. Hapa alikuwa mkali. Wasadalla Sheikh, na amejenga hoja Sheikh Abu Ishaq bihadha, kwa hii hadithi, wa ghairi, na nyinginezo, fi tabaqatihi, katika kitabu chake kinaitwa Matabaka. Tabaqat, matabaka. Anzuri tabaka la masahaba, tabaka la matabina, tabaka la matabi tabi, anawazungumzia watu kwa matabaka yao, tabaqat. Amejenga hoja ala anna Abu Bakr as-Siddiq, kwamba Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu a'lamu sahabati, ni mwenye elimu zaidi kuliko masahaba wote, li'annahum kulluhum, kwa sababu li'annahum kullahum, hiyo kulla itakuwa ni taukidi ya hum na hum fi mahali nasbi, li'annahum kullahum, kwa sababu wote wao waqafu an fahmi al-hukmi, walisita kuifahamu hukumu fil masala, katika masala yale, illa huwa, isipokuwa yeye, kusema kuwa lazima watoe na kama wakutoa nitawapiga vita. Hakuna aliyeona hilo kwamba lazima wapigwe vita isipokuwa yeye. Thumma dhaharat lahum, kisha ikadhiri kwao hao masahaba bimabahithihi au nini, bimabahithihi, si ndio? Au kitu gani? Mbona hamsemi nikasikia? Hakuna anayemsikia hata mmoja miongoni mwenu. Limeandikwa nini? Bima B mimu B tena alifu, bima bimaba. Mmoja niletee kitabu chake, lete kitabu hebu. Bimabahithatihi, bimabahithatihi au bimabahithihi. Mbona halionekani linasomeka vizuri? Si ndio umesema bimabahithatihi? Mbona sasa mnanitikisia kichwa wengine? Bimabahithatihi, eh? Aya, bimabahithatihi, utafiti wake. Mabahitha ni mabahasi, utafiti. Haya, thumma dhaharat lahum bimabahithatihi lahum, eh? Kisha ukadhiri kwao utafiti wake kwao, anna qaulahu, kwamba kauli yake huwa sababu ndio kupatia. Farajau ilaihi, wakarudi kwake wakamkubali. Warawaina an ibn Umar annahu suila man kana yufti an-nasa, man kana yufti an-nasa fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, faqala Abu Bakar wa Umar radhiyallahu anhuma ma a'lamu ghayrahuma. Warawaina, na tumepokea an ibn Umar, anasema Suyuti sasa kwa njia zake kapokea hivyo kutoka Abdullah bin Umar annahu suila, kwamba kaulizwa, man kana yufti an-nasa, nani alokuwa akiwapa watu fatwa fi zamani Rasulillahi, katika zama za mtume, na mtume yuko hai na wao wanatoa fatwa. Faqala, akasema Abu Bakar wa Umar radhiyallahu anhuma ma a'lamu ghayrahuma, mimi siwajua sio kwa hao. Kwamba mtu anaweza kwenda kuuliza akajibiwa na Abu Bakar akajibiwa na Umar na mtume yupo. Lina uzito hilo mkubwa sana. Manake ni kwamba wakikosea atawarekebisha, lakini walikuwa washaanza kujengewa mazoea na wao ya kujibu maswali. Wa akhraja Shaykhani an Abi Sa'id al-Khudri qala khataba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an-nasa wa qala inna Allah tabaraka wa ta'ala khayyara 'abdan bayna ad-dunya wa bayna ma 'indahu fakhtara dhalika al-'abdu ma 'inda Allah ta'ala fabaka Abu Bakr wa qala nufdika bi abaina wa ummahatina fa'ajibna libukaihi an yukhbira Rasul sallam an 'abdin khuyira fakana Rasul sallam huwa al-mukhayyar wa kana Abu Bakar a'lamuna wa kana Abu Bakar a'lamana, mimi tufuata kwa khabar kana. Faqala Rasul sallam inna min amanni an-nasi alayya wa suhbatihi wa malihi Aba Bakr walau kuntu muttakhidhan khalilan ghayra rabbi latakhadhtu Aba Bakr walakin ukhuwatu al-islami wa mawaddatuhu la yubqina baban au la yabqayanna babun illa sudda. La yabqayanna kazitia ndio la yabqayanna babun illa sudda illa baba Abi Bakr. Hadha kalamu Nawawi. Twende. Wa akhraja Shaykhani, na wametoa mashekhe wawili, anakusudia Bukhari na Muslim. An Abi Sa'id al-Khudri, kutoka sahaba Abi Sa'id al-Khudri qala, akasema khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nasa, Mtume sallam aliwahutubia watu. Na hapa naweka angalizo, akisimama Mtume sallam akatoa khutba ni tofauti na akizungumza na watu kawaida, manake hilo sasa ni jambo kubwa. Ndio maana anasimama kuwahutubia, na mara nyingi inakuwa ni msikitini na baada ya sala ya jamaa. Kwa hivyo analisema ili lisikike kwa wengi zaidi na lifanyiwe kazi kwa upana zaidi. Kwa hivyo hadithi za kuhutubia zina uzito mkubwa zaidi kuliko hadithi za mtu mmoja mmoja au watu wawili waliokuwa karibu naye. Alihutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam watu, waqala, akasema inna Allah tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka, khayyara abdan, alimpa khiari mja mmoja, yani mja wake mmoja, baina dunia wa baina ma indahu, baina ya dunia na baina kile kilichoko kwake. Yani Mwenyezi Mungu kamwambia mja wake mmoja, chagua nikupe dunia au nikupe akhera. Ndio kilichoko kwa Mwenyezi Mungu. Dunia iko kwetu, lakini akhera iko kwa nani? Kwa Allah. Kamkhiarisha Chagua nikupe dunia au nikupe akhera. Tumefahamiana? Kamkhiarisha. Fakhtara dhalika alabdu, akachagua mja huyo ma inda Allah taala, alichonacho Mwenyezi Mungu, akakubali kuikosa dunia ili aipate nini? Akhera. Baada ya kusema haya, fabaka Abu Bakrin, akalia Abu Bakar, wakala, akasema nufdika, tunakukomboa wewe bi aba ina ummatina, kwa baba zetu na mama zetu. Yani sisi potelea mbali tuwakose baba zetu na mama zetu, lakini wewe usiharibikiwe. Maneno makubwa sana haya akiyasema mtu. Faajibna, masahaba anasema tukashangaa, alibukai hii, kwa kulia kwake. An yukhbira Rasulullah sallam an abdin, kuwa Mtume sallam katoa habari juu ya mja, khuyira, akapewa khiari. Fakana Rasul sallam huwa almukhayyaru, ikawa Mtume sallam ndio aliyopewa khiari hiyo. Wakana Abubakar a'lamana, na Abubakar akawa anajua zaidi kuliko sote sisi nani aliyekusudiwa na vipi imekusudiwa. Kwa hivyo ufahamu wake ukawa mkubwa sana kwamba Mtume alikuwa anafumba, hajiombei yeye moja kwa moja, walivyofahamu masahaba. Kisa kuna mja Mwenyezi Mungu kampa khiari baina ya dunia na akhera, akakhiari akhera kuliko nini? Kuliko dunia. Lakini anataka kuonesha kwamba kama mimi ningeitaka dunia ningekuwa zaidi kuliko wafalme wote, ningekuwa na magodoro ya sufi wakati ule, mahariri, manini. Lakini Mtume salamu alikuwa analala kwenye mkeka wakati mwingine, naye anakaa na njaa, zinapita siku mbili nyumbani kwake hakujafuka moshi, hapajapikwa, naye ndio kiongozi mkubwa. Lakini kakhiari ajenge akhera kuliko kujenga nini? Dunia. Kwa hivyo akalia Abubakar, akafahamu nini hicho kilichotokea. Ndio maana Abubakar alikuwa anatumia mali yake kumsaidia sana Mtume, kwa sababu Mtume toka khiari kuiacha dunia apate nini? Apate akhera. Kwa hivyo Abubakar alikuwa anatumia mali yake kuziba lile pengo la shida katika familia ya Mtume sallallahu alaihi. Kwa hivyo Abubakar akaonekana anafahamu haraka mambo anaposema. Wakana Abubakar alamana, ikawa Abubakar anajua zaidi kuliko sisi. Faqala Rasulullah, Mtume sallallahu akasema, inna min amanni nasi alayya, hakika katika watu walionineemesha sana mimi. Amanni maana yake walionineemesha sana mimi, walioniwezesha sana mimi, fi suhbati, katika usahaba wake, wa mali na mali zake, Abu Bakr ni Abu Bakar. Inna min amanni nasi alayya, hakika miongoni mwa watu walionineemesha sana mimi, fi suhbati, katika usahaba wake, wa mali na mali yake, ni Abu Bakr. Walau kuntu muttakhidhan khalilan, na ingekuwa nafanya mtu mshikaji au mtu wa karibu sana, mwandani, pete na chanda, ndio khalil. Kama kule Mwenyezi Mungu anasema watakadha Allahu Ibrahima khalila, yani ingekuwa natengeneza mtu wa karibu sana, mshikaji wa kila kitu changu, anayetakiwa ajue kila jambo langu, basi latakatu Abubakrin khalila, ningemfanya Abubakar ndio mtu huyo. Latakatu Abubakrin, ningemfanya Abubakar kwa ndio mtu wa kujua kila jambo langu. Walakin, lakini ukhuwatul islami, undugu wa Uislamu unatosha, sina sababu ya kufanya jambo la zaidi ya hapo. Undugu wa Kiislamu unafanyaje? Unatosha. Wa mawaddatu, na mapenzi ya Kiislamu. Tumeruka kitu sawa. Walau kuntu muttakhidhan khalilan ghaira rabbi, ingekuwa namfanya mtu wangu wa karibu zaidi ya Mola wangu, asiyekuwa Mola wangu ni mtu mwingine, basi latakatu Abubakar, ningemfanya Abubakar kwa jambo hilo. Yani zaidi ya Mwenyezi Mungu ningemfanya Abubakar ndio mtu wa pili. Walakin ukhuwatul islami, lakini undugu wa Kiislamu unatosha. Wa mawaddatu, mapenzi yake. La yabqayanna babun illa sudda, hautabaki mlango isipokuwa umefungwa, illa baba Abu Bakr, isipokuwa mlango wa Abu Bakr utaendelea kuwa wazi kwangu mimi. Yani chochote kitakachokuwa kwangu mimi na Abu Bakar itakuwa ni kitu cha kwenda na kurudi kama familia moja. Hadha kalamu Nawawi, hayote ni maneno kayanukuu Imam Nawawi. Waqala Ibn Kathir, na akasema Ibn Kathir, kana Siddiq radhiyallahu anhu aqra as-sahabati ay a'lamahum bil-Qur'an, li'annahu radhiyallahu anhu qaddama lanahu sallallahu alayhi wasallam qaddamahu imaman lis-salati bis-sahabati ma'a qawlihi ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Wa akhraja Tirmidhi an Aisha qalat kana Rasul sallam qala Rasul sallam la yanbaghi liqaumin fihim Abu Bakr an ya ummahum ghayruhu. Anasema Ibn Kathir, kana Siddiq, alikuwa Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu aqra as-sahabati, ni msomaji zaidi kuliko masahaba wote, ai kwa maana a'lamahum bilqur'ani, anaijua zaidi Qur'ani kuliko wote. Li'annahu, kwa sababu yeye sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam kadama, ukamtanguliza Imaman, au imamu lisalati, kusali bisahaba, kuwasalisha masahaba. Ma kaulihi, ukiunganisha na kauli yake Mtume aliposema ya ummul qauma aqra'uhum, awe imamu wa watu anayejua zaidi kusoma likitabillahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama akakubali akawe imamu, maana yake anajua kuwa anajua zaidi kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa akhraja Tirmidhi an Aisha radhiyallahu anha, na Tirmidhi akaitoa kutoka Bi Aisha, Mungu amradhi, qalat, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kasema la yambaghi liqaumin, haitakikani kwa watu, fihim Abu Bakr, ndani yao yumo Abu Bakar, an ya ummahum ghairuhu, akawa imamu mtu mwingine wakati Abu Bakar yumo. Kwa hivyo bado utaona Abu Bakari ana daraja kubwa. Na kipengele cha mwisho kwa leo, wakana maadhalika, na alikuwa pamoja na hayo, a'lamahum bisunna, anazijua zaidi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama raja ilayhi sahabatu fi ghairi mawdhi'in, kama ambapo walirejea kwake masahaba katika eneo zaidi ya moja, yabruzu alaihim, linalodhiri kwao, binakli, au anachomoza kwao, yabruzu anachomoza kwao ya Abubakar, yani anakuwa kidedea, anakuwa juu, binakli sunanin, kwa kunukuu sunna ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yahfadhuha, anazihifadhi yeye huwa, wayastahdhiruha inda alhaja, na anazileta wakati wa mahitaji, ilaiha, hizo sunna, laisat indahum, ambazo kwao wengine hakuna. Wa kaifa la, na kwa nini isiwe hivyo? La yakunu kadhalika, isiwe hivyo. Waqad wadhaba, na hali ya kuwa lidumu, ala suhbati rasuli, kuambatana na Mtume sallam, min awwali alb'thati, tangu mwanzo wa kupewa utume, ila alwafati, mpaka kufa Mtume sallam. Kwa Abubakar anajua sana sunna za Mtume, ingawa yeye si ambaye zimenukuliwa kwake nyingi, kwa sababu ikazifanyia kazi kivitendo zaidi kuliko kuzielezea. Wa huwa maa dhalika, na yeye pamoja na hayo, min azka ibadillahi wa aqalim, ni hodari katika waja wa Mwenyezi Mungu zaidi na mwenye akili zaidi. Azka, hodari zaidi katika waja wa Mwenyezi Mungu na mwenye akili zaidi. Wa innama, na hakika si vinginevyo, lam yurwa anhu, hasijapokewa kutoka kwake, min alhadithi almusnada, hadithi zenye mlolongo, ila alqalili, isipokuwa kidogo, likisari muddati, kwanza kwa ufupi wa muda wake wa kuishi baada ya Mtume, kaishi miaka miwili na nusu tu. Kwa hivyo hakukaa sana, na kwa hivyo vitu vingi havikupatikana kafa navyo. Wa sur'atu wafati, na haraka kufa kwake, baada nabii, baada ya Mtume sallam. Wa illa, isingekuwa hivyo, falau talat muddatu, kama ungerefuka muda wake, la kasura dhalika anhu jiddan, lingekuwa jingi sana kwake hilo la kupekewa hadithi za Mtume sallam. Walam yatruki annaqiluna, na wajaacha wenye kunukuu anu kwake hadithan, hadithi yote, illa nakaluhu, isipokuwa walinukuu. Walakin kana, lakini imekuwa alladhina fi zamani, walioko katika zama zake, mina sahaba, kama sahaba, la yahtaju ahadu minhum, hahitaji yoyote miongoni mwao, an yunqala anhu, kunukuliwa, an yanqula anhu, kunukuu kutoka kwake, ma kad sharakahu huwa fi riwayati, ambaye kashirikiana naye katika kupokea. Ndio, kwa sababu masahaba walikana Mtume sallam naye kakaa naye. Kwa hivyo kuna sahaba gani anayemfuata kirahisi Abubakar kumuuliza Mtume kasema nini wakati wote walikaa na Mtume? Kama angeishi umri mrefu wangetokea matabina wakamkuta wengi, wangeweza kumuuliza Mtume alisema nini. Kwa hivyo zingetoka nyingi kutoka kwake, lakini kaishi muda mfupi na masahaba hawakuwa na haja sana ya kumuuliza, kwa sababu na wao walishirikiana naye katika kuzisikia hizo hadithi. Ndio maana hazikupatikana hadithi nyingi kutoka kwake. Fakanu yanquluna anhu ma laysa indahum, kwa hivyo walikuwa wananukuu kwake kile ambacho wao hawana tu, sio kile ambacho wanacho. Tuweke alama. Wa akhraja Abul Qasim al-Baghawi, tutakuja kuanza hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.